Kuna hii familia ambayo huyu mama ni single mother wa mtoto mmoja, na inavyoonyesha mume wake aishafariki muda mwingi sana. Isitoshe hana mtoto mwingine wala ndugu. Sasa huyu mama huwa anajiachia sana kwa mwanae, maana huwa anamwamsha kwa mabusu mengi na makumbato ya kutosha. Si unajua tena malezi ya kishua, muda wa chakula na wenyewe ni fulu kulishana. Sasa mama atafanya nini? Maana faraja yake ndo huyu kijana. Jamaa na yeye anampenda na kumheshimu sana mama yake, maana hana faraja jingine kabisa, na ukizingatia ni mtoto wa kwanza, hana ndugu na babake kashafariki. Basi baada ya mlo wa asubuhi, jamaa akawa anakuja huku jikoni kwa ajili ya kumwaga mama yake, maana anaelekea kazini muda huu. Mama na yeye huwa anamwandalia chakula cha mchana, maana anamjali sana kijana wake. Huyu jamaa anafahamika kama Desmond. Basi huko ofisini huwa na huyu rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Frankie. Huwa anamkubali sana huyu jamaa, maana ni mchapakazi kishenzi. Sasa kwenye maongezi ya kazi, Frankie akamkumbusha Desmond kuwa asisahau muda wa kikao. Jamaa akamkubalia, akamwambia sawa, hakuna shida. Hata hivyo kikao kinabidi kifanyike haraka kwa sababu nina mtoko na mpenzi wangu. Frankie akamwambia hakuna shida. Huku napo tunamuona huyu binti ambaye anafahamika kwa jina la Maureen. Sasa kuna mtu akawa anamsubiria hapa, lakini muda mchache Desmond akawa anafika hapa. Akaanza kumwomba msamaha sana. Anamwambia alikuwa na kikao na Frankie. Binti akamwambia hakuna shida. Sasa kumbe hawa ni wapenzi bwana. Na Desmond mtu ambaye alikuwa anataka kuonana naye alikuwa ni huyu binti. Basi jamaa akazidi kumsifia na kumplaudi mpenzi wake. Mpenzi wake akawa anafurahia tu. Lakini akamuuliza Desmond, mama anaendeleaje? Jamaa akadai mama yake anaendelea vizuri, na akamwambia Maureen Jumamosi inabidi aje nyumbani ili waweze kupata chakula cha mchana. Maureen alifurahi sana, lakini huku nyumbani mama yake na Desmond kuna dawa akawa anakunywa. Sasa aliposikia mtoto wake anafika na kugonga hodi, akazificha haraka haraka. Jamaa akawa anaingia na furaha kubwa. Si unajua tena ndo mama yake kipenzi. Akafika hapa na kumsalimia. Mama anamfurahia sana mtoto wake. Sasa Desmond akamwambia mama yake kuwa amemuita mpenzi wake Maureen Jumamosi ili waweze kupata chakula cha mchana. Mama akafurahi, akawa anamwambia anataka ampikie chakula cha namna gani, maana anampenda sana mkwe wake Maureen. Sasa siku ya Jumamosi ikafika, lakini sasa shida iliyopo hapa ni kwamba Desmond yupo busy kulishana chakula na mama yake, yaani hajali hisia za Maureen hata kidogo. Sasa hili jambo likawa linamuumiza Maureen, akawa anafikia stage mpaka anajikooresha, haoni kama kuna mtu atamkumbuka, ila wote wapo kimya tu. Ah, maskini alijisikia vibaya sana. Sasa Maureen akakoa tena. Hey, mama ndo akamkumbuka, akawa anampa pole. Eti jamaa ndo akachukua juisi na kumpatia, lakini hakutaka hata kumnywesha. Yeye mapenzi yote hapo tu kwa mama yake. Lakini mama yake na Desmond akamuuliza Maureen kuwa mbona hauli chakula changu au hujakipenda? Hapana mama, sema tunapendaga kula taratibu. Maureen anajikuta anaumia sana. Yaani yuko na mpenzi wake lakini mpenzi wake hamzingatii hata kwa mambo madogo. Basi baadaye Maureen akawa amekaa na tafakari. Akawa anawaza, hivi kweli ndoa hii ataiweza? Maana Desmond anamjali sana mama yake kuliko hata hisia za Maureen. Na isitoshe wana siku chache tu za kufunga ndoa. Sasa muda huo huo jamaa akawa anatoka humo ndani. Akaja kumpitia mpenzi wake hapa ili asepe. Lakini mpenzi wake anaonekana na mawazo mengi sana. Basi bwana, miezi kadhaa na yenyewe ikapita. Leo familia ikawa inasherehekea harusi iliyofanyika muda mfupi kati ya Desmond pamoja na Maureen. Huku mama akawa anamwambia Desmond kuwa nimefurahi sana mwanangu kwa kukuona umekua. Jamaa akawa anacheka, akamsogelea mama yake na akamkumbatia. Frank yuko anatabasamu tu. Mama akawa anazidi kumwambia kuwa anajisikia amani na furaha baada ya kumuona mwanae kaoa. Basi wakawa wanazidi kufurahi huku wakiwa wamekumbatiana. Lakini cha ajabu mama akakata ghafla. Jamaa akaona mama yake ni mzito kisha akadondoka. Hey, badala ya furaha yakaanza kuwa majonzi. Kila mtu akawa elewi ashike lipi aache kipi. Sasa wakapata wazo la kumpeleka hospitalini haraka haraka. Sasa muda mchache huko hospitalini daktari akawa anawapa matokeo. Lakini jamaa akawa anamuuliza daktari kuwa, daktari, mbona hujatuambia kipi kinaendelea? Yaani ni kama umetuacha hivi. Daktari akawaambia, mbona umemleta mgonjwa kaisha fariki? Huyu dada akashangaa. Sasa huyu dada naye anafahamika kwa jina la Angel, ni rafiki mkubwa sana wa Maureen. Huku daktari anadai mama kafariki kwa kansa. Wakashtuka. Jamaa akamwambia mbona sio kansa? Alikuwa anaumwa tu limonia. Ni limonia. Daktari akasema labda alikuwa anawadanganya, maana dawa alizokuwa anachukuaga hapa zilikuwa ni za kansa. Aisee, waliumia kishenzi. Basi huku nyumbani jamaa akawa ni mtu wa kupiga vyombo tu, haelewi nini wala nini, ni mtu atungi. Mke wake akawa anakuja hata kumbembeleza jamaa ale, lakini mchizi akawa asikilizi mtu. Ye ni mtu wa kulia na kuwaza. Si unajua tena ndo mama aliyomlea. Basi kesho napo Desmond ni vile vile, akawa ni mtu wa kunywa tu pombe. Mke wake akawa amemletea chakula, lakini jamaa akawa anamfukuza. Basi Maureen akapanda paka kitandani ili ambembeleze. Jamaa anaelewa sasa, ye kazi yake ni kumfukuza tu. Aisee, Maureen akawa analia sana. Kwanza jamaa ndo hivyo anaga hisia naye yani. Ikambidi tu ashuke hapa kitandani na kuchukua chakula chake na kuondoka. Sasa kesho Angel akaja kumtembelea rafiki yake. Akawa anamuulizia Desmond, lakini Maureen akasema kuwa Desmond amekuwa ni mtu wa kulewa tu, na isitoshe amsikilizi Maureen na hataki hata chakula chake. Na Maureen akiingia ndani anamfukuza.
Angel akamwambia ni kwa sababu alikuwa anampenda sana mama yake. Basi Angel na Maureen wakawa wanamuokota jamaa mama yake alidondoka huko sebleni, wakawa wanamleta kwenye kitanda chake. Maureen anampenda sana Desmond, lakini jamaa ndo hivyo. Basi Maureen akaanza kulia sana, anamlilia jamaa, kwa nini anajitesa? Na isitoshe anavyoteseka hivyo anamfanya Maureen aumie. Akawa anahofia, je, akifa? Angel akashtuka, akamwambia usiseme hivyo bwana, hawezi kufa, usiseme hivyo. Lakini Maureen akawa analia sana. Desmond anamtazama tu. Sasa Maureen akawa ananyanyuka ili aondoke. Jamaa akamshika mkono. Inaonekana kile kilio kilimuingia. Kweli bwana, jamaa akawa amemtii mke wake. Na hapa Maureen akawa anamnyoa ndevu, maana anampenda sana jamaa. Akawa anamletea mpaka nguo za kubadilisha. Jamaa akajikuta tu anamfurahia mke wake, maana ndo amemfanya ajisikie vizuri, akawa anamkumbatia. Sasa usiku wakati wako kitandani, Desmond akawa anamwangalia mke wake. Mke wake anashtuka hivi. Jamaa akawa anamsifia, anamwambia mke wake ni mrembo sana. Maureen akawa anatabasamu tu. Sasa jamaa naye akaona amalize, maana ni muda mwingi sana hajakutanisha. Sasa furaha ikazidi kukua humu ndani, na siku ya leo jamaa kanatoka zake hapa anaenda ofisini. Mke wake naye akawa amemfungashia chakula cha mchana. Basi mchizi akawa anamkumbatia mke wake, maana Maureen anampenda sana. Ila wakati wa mchana jamaa alipokuwa ofisini, akawa anafungua zile hotipoti ili aweze kula. Anashangaa na kutana na kipimo cha mimba. Sasa kwenye kukitazama vizuri, kinasoma ujauzito upo. Jamaa akaanza kufurahi, maana alijua ni Maureen huyo. Akafika mpaka nyumbani akawa anamuita mke wake kwa nguvu sana. Mke wake anatokeza mchizi akamkumbatia, maana anaona anaenda kuitwa baba. Sasa kesho Angel akaja kumtembelea rafiki yake Maureen. Basi Maureen naye akawa anamletea kinywaji, lakini Angel akamwambia kuwa mbona anapenda sana kujitesa kisa mwanaume. Maureen akagoma, akamwambia mbona mimi sijitesi? Baba mwenye mtoto akasema kama mtoto akizaliwa wa kike basi atamuita jina la mamake. Sasa huyu Angel yeye yupo anamlalamikia Maureen. Akamwambia inakuwaje anamruhusu Desmond atoe jina la mamake kama mtoto akizaliwa wa kike, na wakati anajua kabisa Desmond alikuwa karibu sana na mamake kuliko hata Maureen. Yeye Angel akawa anahisi labda huenda jamaa atahamisha tena mapenzi kwa mtoto wake na amwache Maureen. Lakini Maureen akaona kawaida tu. Sasa siku na zenyewe zikawa zinazidi kusogea, wanandoa na wenyewe wanazidi kufurahia tu na mimba ikawa inazidi kukua. Sasa miezi 9 baadaye, leo Maureen akawa ameshikwa uchungu. Basi jamaa akafanya utaratibu wa kumwaisha hospitalini. Kweli bwana, kesho palipokucha Maureen akawa amefanikiwa kujifungua mtoto wa kike. Na jamaa naye alitaka kumpa jina la mamake, akawa amemuita Felicia ambayo ndio jina la mamake. Basi hapa Angel akawa anamsindikiza Maureen ndani ili akapumzike. Ila huku mchizi na rafiki yake Frank wanafurahi tu. Sasa leo asubuhi palipokucha, jamaa akafika huku jikoni haraka haraka, akawa anachanganya maziwa ya mtoto ili akamnyweshe. Basi bwana, baadaye akawa amekaa na mtoto wake akawa anamnywesha maziwa. Sasa muda huo huo Maureen akawa anatoka chumbani na kuja hapa sebleni. Basi alipofika sehemu hii akawa anasalimiana na mume wake, lakini akamwambia anasikia njaa. Jamaa akamwambia jikoni chakula kimeisha. Da, Maureen akakaa tu kimya. Akamwambia sawa, ngoja tu nikapike. Jamaa akamwambia hamna shida. Akawa anamruhusu mke wake anaenda kupika maskini. Sasa huku jikoni Maureen akawa anateseka sana, maana amejifungua mtoto kwa njia ya operation. Alafu ndo hivyo jamaa hata hamzingatii. Yaani mawazo yake yote yamehamia kwa mtoto. Basi majira ya usiku Maureen akampigia simu rafiki yake Angel. Akawa anamhadisia kila kitu. Angel akazidi kulalamika. Akamwambia nilikwambia unamruhusuje mtu ampatie mtoto jina la mama yake wakati unajua kabisa mume wako akili zake zimeganda kwa mama yake. Lakini Maureen akamwambia kuwa ni kwa sababu tu anampenda mtoto wake, na isitoshe yeye hana hata cha kufanya kwa sababu yule ni baba wa mwanae. Basi Maureen akawa anamuomba Angel aje hapa nyumbani ili waweze kusaidiana mambo madogo madogo, maana Desmond anamtenga sana Maureen, hamzingatii afya yake hata kumsaidia. Basi kesho napo mapema, jamaa kama kawaida yake, mtoto akishanyonya kwa mama yake, basi jamaa anamnyang'anya na kushinda naye, ni kama dishi limeyumba hivi. Muda huo huo Angel akawa anaingia humu ndani, maana Maureen amemuita ili aje ampatie company. Sasa alivyokuwa anasogea, mchizi akamwambia kimya. Angel akaona akakaa zake kimya. Basi akaweka mabegi hapa ili aje amsalimie mtoto. Mchizi anatamani hata hicho kitu sasa, akawa anamkata tu jicho. Angel akaona ngoja aondoke tu. Haya ndo madhara ya kulelewa na mzazi mmoja, maana mchizi akili zake kama zimeyumba hivi. Sasa Angel alipofika huku akanamwambia rafiki yake Maureen, hivi unajua nilipofika pale sebleni mume wako namsalimia ila akili zake zipo kwa mtoto tu. Ah, ni kwa sababu anampenda. Hapana, huo sio upendo, ni upumbavu. Na kwa sababu anafanya hayo yote anahisi labda mama yake akafufuka. Maureen akawa yuko kimya tu. Sasa huyu Angela hapendezwi na tabia za Desmond, yeye anakuwa anachukua nafasi ya Maureen kwenye malezi ya mtoto. Lakini sasa baadaye tena jamaa akawa yuko jikoni huko anamwandalia mtoto maji ya kuoga. Mchizi huyo eti kwenye akili yake anawaza yule mtoto ndo mama yake. Sasa muda huo Frank akampigia simu, akanamwambia mbona haje ofisini? Jamaa akamwambia bado yuko likizo, maana anamlea mtoto wake.
Frank akamwambia huyu mtoto sana mamake, kwa nini anaingilia majukumu? Mchizi akasema akimwangalia huyu mtoto anamhisi ni mama yake. Yaani Desmond akili zimehama kabisa. Anahisi eti mama yake kajizaa upya. Sasa muda huo huo Angel akafika. Jamaa alivyomuona Angel akafika akamwambia Frank atampigia simu. Sasa Angel akamwambia Desmond kuwa anaomba muulize swali moja. Jamaa akasema sawa. Angel akawa anamsogelea huku ana hasira. Akanamwambia kuwa hivi unadhani unavyomfanyia mke wako ni sawa? Yaani ukiwa na maana gani? Yaani akili zako zote zipo kwa mtoto. Sasa hili ndo limekuleta humu au? Basi mchizi akaanza kumtukana Angel na akamwambia aondoke humu, maana haoni sababu iliyomleta humu ndani. Sasa Angel alikasirika kutokana na kile kitendo, akawa anaondoka. Lakini Maureen akawa anambembeleza sana na kumuomba msamaha asiondoke, ila Angel akawa hasikii. Sasa baadaye mchizi naye kama kawaida akawa anambembeleza mtoto wake. Maureen akatoka nje amesala kishenzi. Akawa anamwambia Desmond kwa nini kamfukuza Angel wakati Angel kaja kumsaidia hapa. Jamaa akamwambia anampigia kelele mtoto. Desmond, hujawahi kunisaidia kwa chochote. Angel kaja hapa lakini unamfukuza. Hivi una shida gani? Mpenzi, unamwamsha mtoto. Yaani hiyo ndo shida yako. Unamwaza mtoto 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 mtoto. Hivi ushawahi kunifikiria mimi kwenye akili yako? Sasa Maureen akaanza kumlalamikia mpenzi wake. Anamwambia amejifungua kwa operation, lakini hata bafuni jamaa hajawahi kumpeleka. Alafu leo anamleta rafiki yake ili amsaidie, jamaa anamfukuza. Maureen aliumia sana mpaka tumbo likaanza kumsumbua, akawa anadondoka chini maskini. Sasa mchizi akawa anamwahi haraka haraka ili aweze kumsaidia na kumpeleka hospitalini. Sasa baadaye wakawa wametoka hospitalini na Angel akawa anamsupport sana rafiki yake. Huku nyuma mchizi kama kawaida akawa amembeba mtoto. Basi Angel akawa anamsindikiza rafiki yake Maureen na kumpeleka chumbani ili akapumzike. Haya bwana, siku na zenyewe zikawa zinasogea. Jamaa akazidi kuwa makini sana na mtoto wake. Ikawa inafikia hatua anambadilisha mpaka nepi. Sasa miaka 3 ikafika. Felicia na yeye akawa amekua. Jamaa bado anaendeleza mambo yale yale ya kumbadilisha nguo mtoto wake. Sasa muda huo huo Maureen akafika hapa, akawa anawaambia chakula kiko tayari. Jamaa akawa anachekelea na mtoto wake, huku Maureen akiwa anavumilia tu hizi hali, maana hana cha kufanya. Sasa baadaye huku meza ya chakula, jamaa akawa anamlisha mtoto wake. Maureen akawa anatokea akaona lile tukio, huwezi amini kumbukumbu zilimrudia jinsi jamaa alivyokuwa anamlishaga mama yake. Alafu yeye akiwa ametengwa kihisia. Basi akawa anasogea hapa kwenye meza, lakini ndio hivyo jamaa hata hamzingatii. Basi Desmond akawa ni mtu wa kukaa karibu sana na mtoto wake. Ikafikia hatua mpaka wakawa wanatoka wote, akawa hamzingatii hata mke wake. Lakini Angel akawa anazidi tu kuja kumtembelea rafiki yake. Akawa anazidi kumuuliza wanaishije. Maureen anadai wanaishi vizuri tu. Angel akamuuliza Maureen kama siku hizi wanalala wote na Desmond. Maureen akakataa. Kwa nini sasa? Yaani mpaka leo analala kwenye chumba cha mama yake akiwa na mtoto wake Felicia, tena wa kike. Maureen akakaa kimya, maana kaishaumia mpaka kachoka. Sasa Angel akazidi kulalamika, anasema Desmond ana shida gani? Akamuuliza Maureen kwani kaishawahi kumshika hata siku moja? Maureen anadai hapana, na ni muda wa miaka 3 sasa. Angel akakasirika, akamwambia ni bora aondoke tu ndani, maana Desmond anamuumiza kihisia. Basi bwana, usiku na wenyewe ukawa umefika, lakini jamaa yupo busy tu na mtoto wake, tena kwenye chumba cha mama yake. Sasa Maureen akaingia humo, akawa anawaambia chakula kiko tayari, kwa hiyo washuke hapa chini na waje wale. Jamaa akamwambia anakuja. Basi Maureen akatoka zake hapa na kuondoka, lakini mchizi akawa anaendelea tu kucheza na mtoto wake. Sasa huku Maureen kaisha panga chakula mezani, lakini akawa anasikia jamaa yupo busy tu anacheza na mtoto wake. Basi akawa anasogea, anahisi labda hata watakuja, akawa anaona kimya tu. Huku mchizi akawa anacheza na mtoto wake mpaka akapitiwa na usingizi, yani hakushuka chakula. Sasa kesho napo majira ya jioni, mchizi akawa ametoka ofisini, anaingia humu chumbani mwake, anabadilisha nguo ili aende kule juu. Sasa muda huo Maureen akawa ameshaingia, basi akawa anampokea kwa mahaba nini, huku anamwambia amemmisi. Basi Maureen akawa anaonyesha hisia zake waziwazi kwa jamaa. Lakini mchizi ndio kwanza mawazo yake yako kwa Felicia. Akanamwambia mke wake anataka abadilishe nguo ili aende kulala kwa Felicia. Sasa mke wake akaanza kulalamika. Anamwambia kwa nini anataka kuwa compare na mtoto wake. Anashindwa kutenganisha kwamba huyu ni mtoto na huyu ni mke. Jamaa anaelewa sasa. Maureen aliongea mambo yote ambayo jamaa anamfanyiaga na akamwambia amechoka na anaondoka. Sasa mchizi akawa anafikiria utani, lakini Maureen alikuwa anamaanisha ise. Basi akaenda kwenye kabati kwa ajili ya kuchukua nguo zake. Na muda mchache akawa amefika huku kwa Angel. Maana Angel sana anaelewa situation nzima. Basi Angel akawa anampokea na kumfikisha hapa kwenye kiti. Maureen alilia sana ise. Lakini huko ofisini Frank na yeye akawa anamlalamikia jamaa. Anaambia mbona anashindwa kutumia akili? Inakuwaje anawafanya mama na mtoto washindwe kuelewana? Alafu yeye anaingilia nafasi ya mama katika malezi. Lakini jamaa ndo kwanza kichwa cha dafu. Anadai Felicia ni kama mama yake. Yeye akimuona anamuona ni mama yake. Frank akahisi jamaa kadata. Akazidi kumtukana tu. Jamaa ndo akili kaanza kukaa sawa. Anaona kama anakosea hivi. Huku napo Maureen naye ni mtu wa mawazo tu. Lakini rafiki yake Angel hakutaka hata kumtupa mkono. Akawa anazidi tu kumfariji. Lakini sasa majira ya usiku kwa Desmond akawa yupo busy tu anafanya zake kazi. Ila kwenye TV kuna kipindi kikawa kinaendelea.
Sasa kuna mdada kwenye hichi kipindi akawa anatoa ushuhuda wake. Anadai kuwa katika maisha yake alilelewa na mzazi mmoja ambaye ndo baba yake. Sasa baba yake alimpenda sana. Desmond akawa anatupia sasa jicho, maana alihisi kama kipindi kinamhusu hivi. Ila huku binti akawa anaendelea na simulizi. Anadai kuwa ikafikia kipindi akawa ameolewa. Ila cha ajabu baba yake alipofariki, binti hakuamini kama baba yake kafariki. Na kwa bahati mbaya naye akaja kuzaa mtoto wa kiume. Cha ajabu akawa anamuona yule mtoto wa kiume ni kama baba yake. Ikafikia hatua akagombana mpaka na mume wake. Desmond anasikiliza tu hapa. Binti anazidi kuelezea tu kuwa maana alijikuta akaweka mahusiano makubwa sana kwa mtoto wake wa kiume kuliko mume wake. Sasa mume wake naye akakasirika na kuondoka. Kwa hiyo huyu binti kwenye TV akawa anamwomba mpenzi wake msamaha na anaomba warudiane. Jamaa akaona mbona kama hii hali inanihusu mimi. Anahisi Felicia ni kama mama yake. Sasa muda wa kulala, jamaa akawa anamtazama sana binti yake. Akawaza, asije akamharibia na yeye maisha binti yake. Akajikuta kwenye maisha yake Felicia anamkumbuka Desmond kuliko hata mume wake. Sasa akawa anakumbuka kwa jinsi jamaa mama yake alivyokuwa anamdekeza. Inafikia kipindi jamaa anaumwa, lakini hampatii nafasi mke wake ya kumshika. Mama yake ndo kamkombatia, huku mke anahangaika kumfuta lakini kwa majonzi. Hata akitoka ofisini, mama yake ndo anakuwa mtu wa kwanza kumkombatia. Maureen anafika, jamaa anamkombatia kijuujuu kisha anaondoka na mama yake. Maureen anabaki anaumia tu. Akawa anazidi kukumbuka mpaka jinsi alivyokuwa anamnyonyesha mtoto wake. Da, jamaa alijiona fala sana yani. Basi akaanza kutoka pa kitandani usiku huo huo, akafika huko sebleni anawaza sana. Akachukua simu yake na kumpigia Angel. Sasa Angel alipopokea, jamaa akawa anamwambia Angel kuwa anampigia mke wake simu lakini mke wake hapokei simu. Angel akamwambia kwa hiyo anataka amsaidie nini? Kwani yeye ni mke wake? Jamaa akasema anahisi tu yupo hapo. Angel akamkatia tu simu, maana hampendi mshikaji. Akati Maureen yuko hapa hapa. Sasa siku zilivyozidi kwenda, jamaa akashindwa kustahimili. Akamchukua mtoto wake na wakawa wanaelekea kwa kina Angel, maana anataka kumwomba msamaha mke wake. Sasa alipofika huko, jamaa alibembeleza sana mke wake na akamwambia amekiri makosa yake, maana alikuwa hata yeye hajijui. Hii yote inatokana na kwa sababu alimpenda sana mama yake, na isitoshe amelelewa na mzazi mmoja tu. Sasa aliongea maneno mengi hapa mpaka Maureen ikambidi tu amuonee huruma. Hakuna labda jamaa kaishajitambua, basi akawa amemsamehe. Haya bwana, mapenzi yakawa yamerejea kama kawaida. Wanandoa wakawa wanafurahi eti, na jamaa akajikuta sasa kaishampa nafasi ya kwanza mke wake, halafu nafasi ya pili ni mtoto wake. Majira ya kulala alipofika, mke akadai hajaguswa siku nyingi eti, akawa na shida na mtoto wa pili. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Lakini sasa mwandishi anadai kuwa Desmond hakuwa na shida yoyote ile, isipokuwa alimpenda sana mama yake kiasi cha kwamba akapata tatizo la kiakili linalofahamika kama obsession. Hili tatizo linamfanya kila mtu ambaye amependa kupitiliza aamini kama hamna mtu mwingine anaweza akachukua ile nafasi. Na jamaa kwa kuwa alikuwa anampenda sana mama yake, na isitoshe mama yake alikuwa anampenda sana, akaamini humu duniani hamna mtu mwingine zaidi ya mama yake. Ndio maana hata mtoto alivyozaliwa akahisi ile ni baraka kutoka kwa mama yake. Yaani akaamini mama yake kajizaa. Hii movie inafahamika kama Love Me Less. Na mimi unanisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.